Wazungu wao wakamuita Skudu Master, mchezaji wa mpira aliyezaliwa huko Vosloorus, Gauteng, South Africa. Ni mchezaji mpya aliyesajiliwa na klabu ya Young Africa akitokea huko Marumo Gallants. Leo kwenye The Profile tutakwenda kuiangalia profile ya mchezaji huyu ambaye jina lake kamili anaitwa Mahlatse Makudubela Manoka. Ndio jina lake ambalo wengi wanapenda kumuita Skudu Master. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Dunia ilimuhitaji Ronaldinho, lakini klabu ya Yanga imempata Skudu. Kombe la dunia la mwaka 2010 pale nchini Afrika Kusini. Rais wa wakati huo Jacob Zuma alishangaza kuona timu ya Brazil ikija nchini humo bila ya kuwa na Ronaldinho Gaucho. Hakuwa Zuma pekee, lakini hata sisi wa Tanzania tulishangaa na mimi nikachukizwa kwa kuwa Brazil ilipita hapa na kucheza na Taifa Stars. Na matokeo mimi na wewe yatabaki kuwa ni siri yetu. Mchezaji ambaye alipendwa na dunia sio tu na taifa lake, aliufanya mchezo wa soka uonekane kazi rahisi na kuufanya upendwe na hata na watoto wa kike. Mpira aliutuma na kutii kile akitakacho, alifanya kile atakalo na mpira ulimuogopa. What a player! Kuna wakati alikuwa hana msaada, lakini watu walitaka kumuona akiwa uwanjani akiugusagusa mpira. Basi watu roho zao kwatu, watu roho zao zikasuzika, watu wakaupenda mpira, watu wakasema ni mchezaji gani huyu? Watu wakawa na maswali mengi kila kukicha. Yanga wameamua kuwaletea mashabiki wa timu hiyo burudani baada ya kumsajili Mahlatse Manoka Makudubela maarufu kama Skudu, ambaye amekuja kuvalia jezi nambari 6. Mahlatse Makudubela Manoka ndio jina lake, wengi wanapenda kumuita Skudu Master. Ni mchezaji wa mpira wa miguu raia wa Afrika Kusini aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Marumo Gallants yenye maskani yake Limpopo, South Africa. Skudu mwenye umri wa miaka 33 aliyezaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1990 huko Vosloorus, Gauteng, South Africa. Ni mchezaji mpya wa klabu ya Yanga yenye maskani yake mtaa wa Jangwani jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni Yanga imemtambulisha Mahlatse Makudubela Skudu kama mchezaji wao wa sita kuelekea msimu ujao wa mwaka 2023 2024. Alianza maisha yake ya soka akiwa na umri mdogo sana na alionyesha uwezo mkubwa na watu wakavutiwa naye. Makudubela alicheza timu mbalimbali za vijana kabla ya kucheza mechi yake ya kwanza ya kulipwa. Wakati akiwa Orlando Pirates, Makudubela alikumbana na changamoto kadhaa, lakini bado aliweza kuonyesha ustadi wake uwanjani. Alifunga mabao kadhaa muhimu na kutoa pasi za mabao kwa wachezaji wenzake. Lakini hata hivyo, kutokana na ushindani wa muda wa kucheza na mambo mengine, alijitahidi kupata nafasi ya mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Mnamo mwaka 2018 Makudubela alijiunga na klabu ya soka ya Cape Town City, ambapo ilikuwa ni kwa mkopo kutoka Orlando Pirates. Hatua hii ilimpa nafasi zaidi ya kucheza mara kwa mara na kurejesha kiwango chake. Alikuwa na msimu mzuri wa mkopo na Cape Town City na kuchangia mafanikio ya timu hiyo katika mashindano ya ndani ya ligi. Baada ya muda wake wa mkopo katika klabu ya Cape Town City, Makudubela alirejea Orlando Pirates, lakini alipata wakati mgumu kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwa mara nyingine tena. Ili kutafuta muda zaidi wa kucheza, aliamua kujiunga na klabu ya soka ya Marumo Gallants. Zamani ilijulikana kama Tshakhuma Sha Madzivhandila. Marumo Gallants ni klabu ya soka ya Afrika Kusini yenye makao yake katika mkoa wa Limpopo. Klabu hiyo inashiriki ligi kuu ya soka ambayo ni daraja la juu la kandanda nchini Afrika Kusini, yani PSL. Kuhamia kwa Makudubela kwa Marumo Gallants kulimpa mwanzo mpya na fursa ya kujidhihirisha kwa mara nyingine. Skudu Makudubela kabla ya Young Africans alikuwa akiwakilisha klabu ya Marumo Gallants kama kiungo na alijulikana kwa ujuzi wake wa kiufundi, kasi na uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wenzake. Skudu Makudubela ni mchezaji mahiri wa mpira wa miguu wa Afrika Kusini ambaye kwa sasa anachezea klabu ya soka ya Yanga ya Tanzania. Katika kazi yake hiyo amekumbana na changamoto, lakini ameonyesha dhamira na ustahimilivu wa kila wakati. Ujuzi na mchango wake unamfanya kuwa muhimu kwa timu yake. Lakini tukirudi nyuma, mwaka 2016 alikuwa Orlando Pirates.
Mwaka 2017 alikuwa Chippa United kwa mkopo. Mwaka 2018 Orlando Pirates akapewa thank you. Mwaka 2019 alikuwa ni free agent. Mwaka 2020 akachezea klabu ya Pretoria. Mwaka 2021 akaitumikia klabu ya Marumo Gallants. Lakini mwaka 2023 ameamua kuchagua wananchi, yani ameamua kuivalia na kuitumikia klabu ya Young Africans. Amecheza ligi ya South Africa kwa takriban miaka 13. Ni mchezaji maarufu sana South Africa kutokana na staili yake ya kucheza mpira. Skudu Makudubela akiwa na umri wa miaka 20, Mamelodi Sundowns walimpandisha kwenye timu ya wakubwa 2010. Mnamo Julai 1 mwaka 2012 aliuzwa kwenda Platinum Stars hadi mwaka 2016. Baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda Golden Arrows, kisha akasajiliwa na Orlando Pirates kuanzia mwaka 2016 hadi 2018. Mwaka 2018 Orlando Pirates wakamtoa kwa mkopo kwenda Chippa United. Na Septemba 1 mwaka 2018 mkataba wake ukaisha na Orlando Pirates. Mwaka 2019 alipata injury ikamweka nje hadi mwaka 2020 aliposajiliwa na klabu ya Highlands, na baadaye mwaka 2020 2021 akasajiliwa na Pretoria. Kisha Julai 1 mwaka 2021 akasajiliwa na Marumo Gallants. Msimu wake wa kwanza akiwa na Marumo Gallants alicheza mechi 6 akapata injury. Msimu ulioisha alirejea na kuichezea Marumo Gallants kwa msimu mzima. Watu wamekuwa wakimfananisha staili yake ya uchezaji na staili ambayo alikuwa akitumia Ronaldinho, yani staili ya kutoa burudani kwa mashabiki. Hakika Young Africans wamepata mchezaji kweli kweli, nguli wa mpira anayejua kuutuma mpira na ukatii kila kitakacho. Lakini tukirudi nyuma tukipata kujua historia ya Ronaldinho kwa ufupi, nitakwenda kuielezea historia hii kwa mchezaji ambaye aliitwa Gaucho. Mnamo mwezi Machi mwaka 1980 huko Porto Alegre, Brazil, alizaliwa star wa mpira wa miguu Ronaldinho de Assis Moreira ama Ronaldinho Gaucho. Baba yake mzazi ni Joao Moreira, alikuwa mchomelea vyuma, wakati mama yake Magelina de Assis Moreira akiwa muuza vipodozi wa kawaida kabla ya kuwa muuguzi. Ronaldinho alizaliwa kwenye familia iliyopenda mpira, kwani kabla ya kuchomelea vyuma na kuwa mlinzi katika uwanja wa Gremio, Joao, yani baba yake Ronaldinho, alikuwa mchezaji wa mpira. Mzee Joao alifariki Ronaldinho akiwa na umri wa miaka 8. Roberto de Assis Moreira ni kaka yake Ronaldinho ambaye ndiye aliyekuwa meneja wake katika soka. Alicheza katika klabu ya Gremio na alikuwa tegemeo kwa familia yake, kwani waliamini ataweza kucheza vilabu vikubwa na kukomboa familia katika wimbi la umasikini. Ronaldinho alipewa jina la Ronaldinho kutokana na udogo wake kimuonekano, huku alicheza na watu waliomzidi umri na miili pia. Akiwa na umri wa miaka 13, aliwahi kupata umaarufu kwa kuifungia klabu yake ya nyumbani magoli 23 kwenye ushindi wa mabao 23-0. Na alipoanza kuchezea klabu kubwa alikuta mtu mwingine mwenye jina la Ronaldo ambalo ndilo jina lake halisi. Hivyo aliamua kutumia Ronaldinho kama wengi walivyomzoea kumuita. Ronaldinho alianza mpira wa kulipwa katika klabu aliyoichezea utotoni ya Gremio mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 20, akifunga magoli 47 kabla ya kujiunga na miamba wa Ufaransa Paris Saint-Germain akifunga magoli 17 na baadaye Barcelona 2003. Akiwa Barcelona, nyota yake iling'aa zaidi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu, huku akiwachenga wapinzani wake kwa mtindo na staili zake za aina yake. Wengi walipenda umahiri wake, kwani hata ambao hawakuwa mashabiki wa timu yake walimpenda yeye. Akiwa Barcelona aliweza kunawiri na kufikia kilele cha mafanikio, kwani Ronaldinho alicheza kwa misimu mitano akafanikiwa kushinda kombe la La Liga mara 2 na Champions League mara 1, Ballon d'Or 2005 pamoja na FIFA World Player of the Year. Mbali na mafanikio hayo, Ronaldinho alishinda kombe la dunia na timu yake ya taifa ya Brazil mwaka 2002 akiwa pamoja na wachezaji nguli kama Ronaldo na Rivaldo Na makombe mengine 97 akifunga magoli 33. Akiwa na Barcelona alifunga magoli 70. Mnamo 2008 2011 alihamia kuichezea klabu ya AC Milan huku akifunga magoli 20. Mwaka 2011 2012 akiwa Flamengo akifunga magoli 23. Atletico Mineiro mwaka 2012 2014 akiwa na magoli 20 na baadaye kujiunga na timu ya Fluminense. Timu zote za mwisho alicheza akiwa kwao Brazil. Ronaldinho alikaa kwa miaka miwili bila klabu yoyote hadi alipoamua kustaafu soka la kulipwa mnamo mwaka 2018. Ronaldinho anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 90, zaidi ya bilioni 200 na milioni 700 za Kitanzania. Alimuoa Janaina Mendes ambaye alikuwa mtangazaji wa vipindi vya television huko Brazil, na wakafanikiwa kupata mtoto wa kiume Joao de Assis Moreira ambaye alimpa jina la baba yake mzee Joao Moreira. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Ronaldinho aliwahi kusema kuwa baba yake aliamini yeye atakuja kuwa mchezaji hodari wa mpira kuliko kaka yake Roberto, jambo ambalo alifanikiwa. Na hata ukilinganisha na historia ya Skudu, hata baba yake aliwahi kumtabiria kuwa atakuja kuwa mchezaji hodari wa mpira. Na ukiangalia uchezaji wa watu hao wawili kama wanafanana, yani tunaweza kusema aina ya uchezaji wa Skudu ndio ule mchezaji wa Ronaldinho Gaucho. Na leo naomba tuishie hapa katika The Profile, ambapo leo nilichambua profile ya mchezaji ambaye anaitwa Skudu, ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans kuitumikia miamba hii ya Jangwani kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Manara TV. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Manara TV.